Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe leo ameshiriki zoezi la kuchuma chai na wananchi wa kijiji cha Ifupila wakati akielekea kata ya Ihanu katika ziara yake ya kikazi, ambapo amesikiliza changamoto za wafanyakazi hawa sanjari na kuahidi kuzitatua.
Kwa jina naitwa Francis Mwagala. Changamoto tunazozipata hapa ni kima cha chini cha mshahara ni kidogo, 166,400.
Mshahara ni shilingi ngapi? Ninyi mnalipwa mshahara kwa mwezi au mnalipwa kwa kilo ya kuchuma chai?
Tunalipwa kwa kilo, lakini upangaji wa bei za chai unatokana na rate ya kima cha chini cha mshahara.
Kwa jina naitwa Gabriel Mlengo. Changamoto kwa kweli inayotokea katika kampuni hii nadhani ni hiyo hiyo habari ya mshahara, lakini wakati mwingine mishahara inacheleweshwa. Hiyo ndio changamoto inayotukuta.
Naitwa Simon Dominic Mapela, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ifupila kitongoji cha Ruhanga, ni mfanyakazi wa kampuni ya Unilever. Kwa kweli changamoto tunazozipata kwenye kampuni hii ni bei ndogo ya chai, tunalipa bei ndogo mno, ndio kilio chai ni shilingi 150 kwa kilo.
Mara baada ya kusikiliza changamoto za wafanyakazi hawa, Exaud Kigahe naye akawa na haya kusema kuhusiana na zao la chai.
Ajira kwa wananchi wa Mufindi, lakini pia ni biashara nzuri sana ambayo inaleta kipato kwa nchi, kwamba sisi kama Watanzania tunategemea sana mauzo ya nje kupitia usindikaji wa mazao ya kilimo ikiwemo chai. Tutahakikisha tunaboresha mazingira ya kazi zaidi ili wananchi waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri na hasa kwenye mapato, ajira, kipato, mshahara, kipato kwa kila mmoja. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, naomba sana wanamfindi wenzangu tuendelee kuchapa kazi ili angalau hawa wawekezaji waweze kupata hamasa ya kuwekeza zaidi ili tuweze kupata ajira nyingi zaidi, lakini pia tuongeze mapato kwa taifa letu.
Kuhusu soko la zao hili, Mheshimiwa Naibu Waziri anasema,
Chai ya Mufindi ambayo ndio tegemeo kubwa kwa taifa, pia mauzo yake makubwa ni katika soko la nchi za Ulaya, hasa Uingereza. Kwa hiyo tunategemea kwamba mahusiano tuliyopo nayo na nchi za Ulaya ambao ndio wawekezaji wakubwa kwa maana ya Unilever, soko letu hili litaendelea kuimarika kwa sababu kwanza chai yetu ya Mufindi ina ubora tofauti na maeneo mengine, na ndio maana tangia wakati wa ukoloni, wakoloni waliona eneo hili ni muhimu sana kuwekeza zao la chai, kwa sababu chai yake kwanza ina ubora tofauti na maeneo mengine, na pia wafanyakazi wa huku wanafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo chai inayotoka hapa ina quality inayokubalika kwa maana ya test katika soko la kimataifa, hata hasa katika nchi za Ulaya hususan Uingereza na dunia nzima. Kwa hiyo tunategemea kadri tutakavyoendelea kuwekeza katika sekta ya kilimo hasa kwenye mazao ya biashara ikiwemo chai, basi tuongeza mapato zaidi kwa nchi yetu, kwa sababu tuna uhakika wa kuuza mazao haya nje. Lakini sasa mwaka huu kuanzia mwaka 2021 kuendelea, tulikuwa tunategemea mnada mwingi kufanyika kule Mombasa, lakini sasa tunataka tuwe na mnada wa chai katika nchi yetu jijini Dar es Salaam. Hii itaongeza uhakika wa bei ya chai katika soko la dunia, kwa sababu mnada ule utafanyika katika nchi yetu Dar es Salaam pale, kwa tutakuwa na magodauni pale, tutauza pale kwa faida zaidi badala ya kupeleka nchini Kenya kwenye mnada wa Mombasa.
Kutoka katika kijiji cha Ifupila, mimi ni Shalom Robert.